Exodus 14, 21, 22. Exodus 14, pia. Exodus 14, 21 and 22. Sikiliza hii. Yes.
Kutoka 14:21.
14, 21, 22.
Maandiko yanasema, Akanyosha
Yes. Akanyosha mkono wake juu ya bahari.
Bwana akaifanya bahari irudi
Bwana akafanya bahari irejee nyuma
kwa upepo wa nguvu
kwa upepo wa nguvu utokao mashariki Usiku kucha.
usiku kucha. Akaifanya bahari kuwa nchi kavu,
Akafanya bahari kuwa nchi kavu, Maji yakagawanyika.
maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenenda ndani
Wana wa Israeli wakaanza kutembea ndani
kati ya bahari katika nchi kavu.
Katikati ya bahari ikiwa nchi kavu.
Nao maji yalikuwa ukuta kwao mkono wa kuume
Maji ilikuwa mkono wa kuume Na mkono wa kushoto.
na mkono wa kushoto.
Tuseme amina. Ni nini imefanyika hapa? Movement and access. Bwana ameambia Musa, masaa imefika, inua mkono juu ya bahari. Kwanza uiambie itulie, na bahari ikatulia. Mkono wake ukatenganisha maji yanayotoka mashariki na magharibi, yakatenganishwa. Biblia inasema upepo mkubwa utokao wapi? Mashariki. Upepo mkubwa utokao mashariki ukazuia nini? Bahari. Ninaomba hiyo upepo mkubwa ikukujie katika jina la Yesu. Izuie vitu vyovyote vinavyokuzuia wewe kupita. Upepo unaotoka mashariki mara kwa mara inasimamisha magonjwa, inasimamisha ajali, huwa inasimamisha vita, huwa inasimamisha mikosi. Upepo mkubwa utokao mashariki. Watu wengi mlioko sehemu hii, tuko na upepo utokao kaskazini unaoanza kurejesha uhai. Na Bwana anasema, anamwambia Ezekieli, tangazia upepo utokao mashariki uanze kurejesha uhai kwa mifupa. Aya, eh. Sikiliza, upepo utokao, my God, mashariki. Tuko na kitu moja ambayo inafanya, inazuia vitu ambavyo vimekuwa vikikaa mahali penye pa kwako, vinazuiliwa kwa muda upite. Wakijua unapita, wanaweza wakaroga watoto wako. Wakijua umeingiza mtoto kwa shule gani, wanaweza kamroga asisome. Lakini Mungu anavizuia kwa miaka 8, mtoto wako amalize shule salama. Huwa anazuia hiyo vitu miaka 4 ya mbeleni, mtoto wako akiwa form 1, form 2, form 3, amalize shule salama. Wakikutana na huyo mtoto wasikie kwa gazeti amepita mtihani. That is how our God works. Hello. Ninaomba hiyo upepo uliosimamisha yale maji ikusimamishie majanga, ikuondolee vita, ikusimamishie magonjwa. Ay, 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 ay. Ile upepo uliosimamisha hiyo maji, naomba isimamishe because I can feel ndio umeondoka. Ah, ninahisi ndio umeondoka, ndio umeanza kupaa, ndio umeanza kufanikiwa katika jina la Yesu. Many people are asking themselves, how did you made it? How did you made it? Ulifauluje kwa mfano? Ulifanikiwa aje? Hawajajua tuko na Mungu anayeshikilia vitu vinavyokutatiza ili wewe utembee salama. Aya, hey. Ninakuombea leo katika jina la Yesu. Chochote kinachokuzuia wewe kutosonga hatua, Mungu atusaidie kile kitu kitoke, uone utukufu wa Bwana. Nisaidie kusema amina. Wamekupiga vita kwa muda mrefu, ni kwa sababu hukuwa umepata uwezo wa kuambia Mungu, nisimamishie hii vita. Waliokutumia laana, tunarudisha laana kwao. Tunazisimamisha. Weka mikono yako namna hivi. Waliotuma laana kwako, sema nazirudisha kwao. Sema nazirudisha kwao katika jina la Yesu. Sema walionitumia vita wakumbane na vita katika jina la Yesu. Walionitumia magonjwa wapatane na magonjwa hayo katika jina la Yesu. Chochote walitaka kinimalize na kirejesha maskani pao katika jina la Yesu. Chochote walitaka kiniangushe, ninakirejesha kwao kiwaangushe katika jina la Yesu. Nisaidie kusema amina nzuri. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Musa anainua mkono hivi, na akishainua hiyo mkono, wanashangaa jeshi la wana wa Israeli Wanaanza kutembea kwa maringo. Walikuwa wanatafuta njia ya kupitia, wanashindwa. Wanaanza kutembea kwa maringo wakiuliza, imefanyikaje? Tupo kwa anga kavu, nchi kavu, ndani ya bahari, na tunatembea kwa maringo. Sikiliza, njia ikitengenezwa furaha inarejea, njia ikitengenezwa amani inarejea. Haleluya! Watu wengi wako na huzuni leo, manake in the next 2 weeks anajiuliza, how will I make it to get rent? How will I make it kurudisha watoto wangu shuleni? Sikiliza mtoto wa Mungu, wakati Musa anapoinua mkono juu, Biblia inasema upepo wa mashariki, oh my God, ikashikilia maji. Ninaomba vitu vingine vyote vishikiliwe, Mungu akuletee wafadhili. Vitu vingine vishikiliwe, Mungu akuletee wafadhili. Nisaidie kusema amina. Wale waliotamani usisomeshe washikiliwe, Mungu akuletee watu wa kusomesha watoto wako. Sikiza mtoto wa Mungu, wanaweza kuzuia miaka 6, lakini kwa hii mwaka tunaotembea ndani 2026, Mungu atakupatia neema ya vitu vibaya kushikiliwa na kuzuiliwa ili upite salama. Ninahisi utapita salama. Penye ungeuawa utapita salama, penye ungemalizwa utapita salama, penye ungezama utapita salama, penye ungeuawa utapita salama. Wamekuzuia miaka mingi, ninaishi katika jina la Yesu. Anaambia Zakayo, leo hii nabisha nyumbani kwako na nitakuwa mgeni wako. Ina maana vile vilivyokuwa vinamtesa Zakayo viliondoka mara, viliondoka mara, vilipotea mara, viliangamia mara, vilipotezwa mara. Ninaomba katika jina la Yesu, kile kinachokutesa tarehe 18 kiishe kwa anga yako, kipotee kwa anga yako, kizame, kipoteze kwa anga yako.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Watu wengi wanauliza, tulivyomzuia ni nani atakayemuokoa? Walikuzuia wakaenda. Nilikuwa naambia watu katika kitabu cha Ayubu mlango wa 14 mstari wa 7 inaongea uzito, inasema ijapokuwa mti umekatwa unaweza ukachipuka tena. Ina maana waliokata hiyo mti walipewa assignment ya kukata, walikuja na shoka ama power saw, wakaweka power saw yao hapa na shoka wakaenda, lakini anayenyunyiza maji gari enzini.
Amen.
Aya, aya, mshike mwenzako mwambie amina.
Amen.
Waambie waliokukata walienda na shoka, anayenyunyiza maji angali kwa kiti cha enzi, angali kwa kiti cha enzi, anayenyunyiza maji angali kwa kiti cha enzi.
Anayenyunyiza maji kwa kiti cha Kwa kiti cha enzi.
Wamekata sawa, watu wameona ukikatwa, watu wameona kazi ikiisha, bosi ameachilia barua kwa secretary, ameona ukifutwa. My God, umefukuzwa kazini kama mtu ujielewi. Ndoa amekubebesha watoto masaa ya saa 6 usiku, umelia usiku, watu wakikusikia na watoto. Usiwe na wasiwasi, anayekata anaenda na shoka, anaenda na power saw. Hata kama alikuwa na panga huwa anaenda nayo, lakini hang'oi kisiki. Hang'oi kisiki. Ninaomba Mungu akusaidie. Kama we mwenyewe hujauawa, kisiki chako kingali imara. Kama watoto wako hawajauawa, kisiki chako kingali imara. Mungu atakunyunyizia maji pale hawakukutambua, watakutambua. Haleluya, haleluya! Pale hawakutambua jina lako, wewe ni kisiki tu. Mungu anayewachilia maji atakunyunyizia mvua, ataachilia mvua, ataachilia mvua.
Amina. Amen.
Wewe ni mbegu tu, you can germinate again. Unaweza pata mchanga mzuri ukagerminate again. Watoto wa Mungu nisikilizeni, wewe ndio mbegu watoto wenyu wanangojea. Wewe ndio mfalme watoto wenyu wanangojea. Wewe ndio mwalimu watoto wenyu wanangojea. Wewe ndio kiongozi wa ndugu zako wanasubiri. Wewe utajenga ndio wajenge, utaendesha ndio waendeshe gari. Ayayayayayayayaya, ninahisi kutangaza katika jina la Yesu, wewe ndio kisiki wanangojea, kianze kumea matawi, kianze kumea miche, kianze kutoa matunda. Wandugu zako wanakusubiri, wengi wanakungojea, wanajiuliza ni mbona walimkata. Ulipokatwa ndugu zako walikatwa, ulipokatwa Yako ikaisha, hata mandugu zako wakaishiwa. Ninaishi katika jina la Yesu. Mungu anayeachilia mvua ya baraka tena, baraka zinakushukia, baraka zinakushukia. Umekwama kwa muda mrefu, baraka zinakushukia. Ninaishi katika anga ya kiroho, baraka zinakushukia. Waliokuzuia watashangaa imefanyikaje. Mtumishi wa Mungu anayeitwa Ayubu, neno la Bwana linasema ijapokuwa alikata, ukisoma mlango wa 42 mstari wa 11 inasema Ayubu akaongezewa zaidi ya baraka alizokuwa nazo za kwanza. Ninatangaza leo, ulikatwa, ukafurushwa kazini, ukaondolewa ndani ya ndoa kwa uchungu. Your happiness is coming. Your happiness is coming. Furaha yako inakuja, furaha yako inakuja. Watakutafuta, watashangaa, huyu mtu amefanikiwa aje? Ni Mungu wa kuachilia mvua ya baraka, ni Mungu wa kuachilia mvua ya baraka.